Naitwa Vuma Agustino, mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini, mkoa wa Kigoma.
Unazungumziaje mkutano huu labda?
Kwa kweli huu ni mkutano wa kipekee kuanzia maandalizi yake na ukizingatia kwamba ni mkutano ambao huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, hamu ya watu, mwamko wa watu kushiriki ni mkubwa, lakini pia watu wana hamu kubwa sana katika mkutano huu kujua nani ambaye anaenda kuchukua nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye ataenda kumsaidia kwa karibu kabisa Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu katika majukumu yake, ukizingatia Mheshimiwa Mzee Kinana amepumzika. Ndio.
Mbunge, kwa muda mrefu sana Kigoma kulikuwa kuna changamoto ya miundombinu ya barabara. Vipi sasa kwa sasa hivi hasa kuna kitu gani ambacho amekifanya kwa ajili ya barabara?
Kigoma kazi kubwa imefanyika sana sana, kuanzia kwenye miundombinu ya barabara. Sasa hivi kuna ukifika Kigoma unaweza ukaona hivi kutoka Kigoma mjini mpaka Mwanza sehemu kubwa ni lami, imebaki kama kilomita 5 tu ndo ambayo mkandarasi anamalizia. Haya, Kasulu kwenda Buhigwe mkandarasi anamalizia pale kuweka lami. Kwa hiyo sehemu kubwa kwa sasa mkoa wa Kigoma kwa kweli mama ameleta hela nyingi na barabara zimejengwa. Mkoa wa Kigoma unafunguka sasa kwa kasi kubwa sana. Ujenzi wa reli kutoka Tabora kwenda Kigoma unaendelea kwa kasi kubwa na tunaamini kabisa kwamba utakamilika kwa wakati. Kwa hiyo kwa kweli kwa upande wa miundombinu mama Kigoma amefanya kazi kubwa sana, hatumdai kitu. Yeye anatudai tu support, mapenzi na kura nyingi kwa mwaka huu 2025.
Na mtazamaji wa Global TV, nimekutana naye hapa mbunge wa Njombe mjini. Kwa faida ya mtazamaji, majina yako tafadhali.
Naitwa Deodatus Philip Mwanyika, ni mbunge wa jimbo la Njombe mjini. Niko hapa na ni mjumbe katika mkutano mkuu wa CCM ambao tunakwenda kumchagua makamu mwenyekiti wa chama chetu, lakini tulikuwa tunangojea mambo mazuri mengi tunakwenda kuyasikia humu ndani leo. Na katika moja ya mambo mazuri, kwa muda mrefu tumekuwa kuna sintofahamu kwamba huu uchaguzi unaokuja utakuwa katika mtindo gani. Kwa hiyo tuna matumaini leo tutapata mwelekeo mzuri baada ya kumchagua mwenyekiti wetu. Tutasomewa utekelezaji wa ilani kitaifa, lakini nadhani kiu ya watu wengi ni kutaka kujua vile vile kwamba mfumo wa uchaguzi unaokuja utakuwaje.
Unafikiri utekelezaji wa ilani umefanikiwa kwa kiasi gani?
Mimi naamini kabisa utekelezaji wa ilani umefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90. Huwezi kutekeleza kwa asilimia 100 kwa sababu bado kuna mambo ambayo hayajakamilika, lakini ni machache na mengi yalitokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, miradi mingine ya barabara kwa kiasi fulani haijakamilika, na Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake ya mwaka mpya alisema hiyo. Kwa hiyo sio kitu kipya kwamba jamani, tumejitahidi, tumetekeleza yaliyo mengi, lakini yako machache. Moja wapo ni barabara. Hata mimi kule kwetu barabara ya Itoni Lusitu bado hatujakamilisha, lakini ilikuwa tukamilisha katika kipindi hiki, lakini ni kwa sababu serikali baada ya kupata maafa ilihamisha pesa kupeleka kwenye maeneo mengine, na sisi kama wananchi tunasema ni bora kuokoa maisha kwanza kabla ya kukamilisha miradi mingine.
Unafikiri kwa nini mkutano wa mwaka huu uko tofauti sana na mikutano ambayo imepita?
Mwaka huu uko tofauti, inawezekana kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu ni kwamba tumeingia kwenye mudi ya kumchagua Mama Samia, kiongozi ambaye amejitofautisha na viongozi wote waliopita kwa utekelezaji wa ilani. Kwa kweli tuseme ukweli, ilani yetu imetekelezwa kwa kiasi kubwa sana, idadi ya miradi ambayo imefanyika, na ndio maana watu wana raha, wana furaha, na utasikia hapa leo watu tuna raha, tuna furaha na kiongozi wetu, kwa sababu kwa kweli mambo yaliyofanyika sio ya kawaida. Sisi Njombe, vituo vya afya karibu vituo 6, vituo 5 vipya, vifaa tiba, ukienda kwenye hospitali CT scan, X-ray digital, ni vitu ambavyo vilikuwa havipo katika ngazi ya chini pale, lakini leo unakwenda kwenye kituo cha kata kuna x-ray machine, digital x-ray machine, kuna ultrasound. Mama hatakiwi kuanza kusafiri, anafanyiwa pale pale, anatoka nyumbani anakwenda kupimwa pale, anarudi nyumbani. Ni mambo ambayo maji kwa kiasi kikubwa, miradi mikubwa ya maji imetekelezwa, hata kama mingine haijafikia asilimia 100, lakini watu wanaona matumaini kabisa. Maji, mradi mikubwa unaendelea, majaribio yameanza, mabomba yamelazwa. Kwa hiyo kidogo imeleta kwa kweli hamasa kubwa sana ya kuja kwenye mkutano huu wa leo.
Anaitwa Eliasa Kasimu Mtarawanje, katibu tawala wa wilaya ya Meatu. Yes, na leo tupo katika mkutano mkuu wa taifa ambao unafanyika baada ya miaka 5 na tumekuja kusikiliza Mambo mbalimbali ambayo yamefanyika na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho sisi watumishi na watu wengine wote tunatekeleza ilani yake. Kwa hiyo sisi ni muhimu, tumepata mwaliko wa kuja kusikiliza mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa na chama, yametekelezwa na chama na mipango yao mingine kuelekea katika uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Labda unafikiri mkutano huu una tofauti gani kati ya mkutano huu na miaka mingine ambayo imepita?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu ya vipaumbele. Maana yake Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wa kujiwekea vipaumbele kila baada ya muda. Kwa hiyo vipaumbele vya mwaka 2020, 2025 ni tofauti na vipaumbele vya mwaka 2015 kwenda mwaka 2020. Umeona sekta ya elimu imetekelezwa kwa kiwango cha juu, lakini ukienda kwenye sekta ya afya, maji na sekta mbalimbali ambazo zimetekelezwa. Kwa hiyo kimsingi kabisa kwamba tunatarajia kupata maelezo makubwa na mazuri ambayo yametekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini kote Tanzania.
Labda wewe tangu umekuwa katibu tawala Meatu, vitu gani hasa ambavyo unaona vimekuwa ama vimeendelea? Yaani vitu gani vya maendeleo ambavyo vilikuwa havijafanyika lakini baada ya kuwepo wewe vimefanyika?
Kwa wilaya yetu ya Meatu na mkoa wetu wa Simiyu, nikizungumzia wilaya ya Meatu kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Mfano, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza katika sekta ya elimu ametengeneza zaidi ya shule 21 kwa upande wa msingi na upande wa sekondari. Lakini pia maji, kulikuwa kuna changamoto ya maji, lakini maji watu yamewafikia. Na ukiangalia pia katika wilaya yetu ya Meatu ndio wilaya ya kwanza kwa uzalishaji wa zao la pamba nchini. Kwa hiyo katika sekta ya kilimo na ndio backbone ya Watanzania, Mheshimiwa Rais ameweza kuleta pembejeo, lakini na ameiboresha kwa namna moja au nyingine. Zao la pamba sasa hivi limeboreshwa na limepewa thamani kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Meatu wameweza kuuza pamba kwa bei ya juu ukizingatia na miaka ya nyuma ambayo imepita. Kwa hiyo kwenye wilaya tu ya Meatu ambacho kipande mimi Mheshimiwa Rais ameniamini pale, vitu vikubwa na vingi vimefanyika. Na ukiangalia wilaya ya Meatu ni wilaya ambayo inajishughulisha na kilimo pamoja na ufugaji. Lakini pia hata ukiangalia wafugaji wa wilaya ya Meatu kwa sasa hivi kwa hadhi yao wameweza kuhakikisha kwamba mifugo na kilimo vimekuwa vina renki ya juu.
Unafikiri mkutano huu una tofauti gani labda na mikutano mingine ambayo imeshapita?
Mkutano huu una tofauti kubwa kwa sababu kiukweli hamasa imekuwa kubwa sana. Hamasa imekuwa kubwa na tofauti nyingine kwamba umeendeshwa kidigitali zaidi. Teknoloji imefanya kazi yake. Kama unaona vitambulisho pale huwezi kuingia mpaka uscan, lakini mikutano yetu ilikuwa hamna. Lakini hamasa imekuwa kubwa na watu wamekuwa wengi sana. Huko ndani ukienda nafikiri kunawezekana kupishana ikawa ni shughuli. Kwa ni jinsi ambavyo unaona ni jinsi gani kwamba mkutano huu una hamasa kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ambayo nimeiona.
Labda unadhani hamasa hii inatokana na nini hasa?
Hamasa inatokana na utendaji. Utendaji kwa sababu mimi mwenyewe najivunia kwa sababu utendaji kwa kipindi hichi cha Mama Samia Suluhu Hassan kazi zimefanyika kubwa sana. Yaani mimi nikienda hata jimboni kwangu nina la kusema na watu wanaelewa nini kimefanyika. Kwa sababu ukizungumzia vitu vilivyofanyika vinaonekana, ni vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo hamasa imekuwa kubwa kwa sababu kuna kazi zimefanyika. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya. Na hasa kwenye swala la miundombinu, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya sana kwenye maeneo yetu ya majimbo, kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu, kazi kubwa sana imefanyika. Kwa hiyo hamasa hii hailetwi tu ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na yaliyofanyika na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Unafikiri hamasa hii ama mwamko huu unaleta taswira gani kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu?
Yaani ukiangalia taswira ya hamasa ya mkutano huu inakupa kabisa kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 ni mwepesi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ukiangalia watu, ukiangalia nyuso zao, ukienda ukizunguka kwenye maeneo yetu, unaona ni jinsi gani watu wana imani na Chama cha Mapinduzi, lakini wana imani na rais wao. Kwa sababu kazi aliyoifanya Dr. Samia sio ndogo katika kipindi chake. Kwa hiyo watu sisi, mimi binafsi naamini uchaguzi kwa chama chetu bado ni mrahisi sana kwa sababu kazi imefanyika.
Niseme tu kwamba mikutano hii sio ajabu kwa sababu chama hiki pamoja kuwa chama dola, lakini chama chenye historia na ukombozi na uhuru wa taifa letu na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na miaka yote kwa kijiendesha kidemokrasia na kufuata katiba yake. Moja kati ya mambo yanayotajwa kwenye katiba kwamba mkutano mkuu ndio chombo kikuu zaidi cha maamuzi kwenye chama, na kitakuwa na mikutano ya kawaida ya uchaguzi na kutakuwa na mikutano maalum. Kwa mkutano huu maalum Moja kati ya kazi unaenda kufanya ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa upande wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Serikali zote mbili zitawasilisha utekelezaji wa ilani ili kuwaambia makada wetu kutoka ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa, na kuwaambia Watanzania kupitia vyombo vya habari, na kuwaambia Watanzania kupitia makada hao ambao watarudi kwenye wilaya zao yale ambayo serikali ya awamu ya sita na serikali ya awamu ya nane Zanzibar yameyafanya katika kipindi hiki cha miaka 4. Na hii ndiyo accountability. Accountability kwa sababu mwaka 2020 Watanzania kwa serikali zote mbili waliamini Chama cha Mapinduzi wakakichagua. Kwa kazi ya mkutano huu ni kuonyesha ukomavu wa demokrasia, ni kuonyesha accountability kwa wananchi kwa kazi ambayo tumepewa kusimamia serikali, na kufanya chama hiki kiendelee kuwa chama dola na kuendelea kuwa Watanzania kuwa na imani nacho.
Unafikiri ilani imetekelezwa kwa kiasi gani na vitu gani hasa ambavyo vinatakiwa viboreshwe?
Sasa siwezi kutaka kupreempt taarifa ya waziri mkuu na makamu wa pili wa rais, lakini kwa hali yoyote mimi kama mbunge wa Ukonga, ilani imetekelezwa, imepita hata malengo yaliyowekwa. Sababu malengo yaliyowekwa kwenye kila eneo yamefanyika zaidi. Ukizunguka nchi hii, na mimi nimepata nafasi ya kuhudumu kwenye serikali, nafanya kazi kwenye dhamana niliyopewa, lakini nafanya kazi kwenye maeneo ambayo natumwa kuiwakilisha serikali. Ukiangalia sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu, maji, umeme, serikali imefanya kuliko hata ilivyoahidi. Lakini miradi yote ya kimkakati ambayo ilianza na serikali mingi imekamilika, mingi kwa katika hatua nzuri. Bwawa la Nyerere linazalisha megawatts zaidi ya 1000 sasa. Kila turbine moja ya megawatts 275 zinazidi kuwashwa kuongezeka. Mradi wa SGR, hata nyinyi si ajabu mmekuja Dodoma na SGR, imekamilika mpaka Dodoma na inatoa huduma, na vipande cha 3, cha 4, cha 5, cha 6 na cha 7 vinaendelea kujengwa. Ukiangalia mradi wa Busisi, ukiangalia miradi mikubwa ya kimkakati inaendelea kutekelezeka. Kwa kazi kubwa imefanyika, na ndiyo maana ukiangalia matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024, CCM imeshinda vizuri kwa sababu wananchi wana imani nayo. Kule kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji ndo kuna zahanati, kuna vituo vya afya, kuna madarasa ya msingi na sekondari yaliyojengwa, na kuna miradi ya maji na miradi mingine ambayo Watanzania inawaletea maendeleo na wanayaona kwenye maeneo yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.